Maudhu ambayo tutakumbushana leo ni asabru ala taati llah, kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii Allah si jambo lepesi, pia ni jambo linahitaji subra, kupigana na nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suratu Maryam aya 65, Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, Mola wa mbingu na ardhi na ziliomo kati yake. Bimaana yeye Allah ndiye mwenye kupelekesha mambo yote kati ya mbingu na ardhi. Ulimwengu yeye ndiye anayepelekesha. Fa'budhu, muabudu yeye, wastabir li'ibadatihi, na uwe na subra katika kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ta'lamu lahu samia, je, wamjua mtu yoyote ambaye anafanana na Allah? Kwa hiyo Allah amwambia mtume awe na subra katika ibada. Jitahidi kuwa na subra katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hususan ibada ya swala, kwa sababu ukiweza kusubiri katika kusimamisha swala tano, ibada zingine ama taa nyingine zote zitakuwa ni rahisi kwako wewe. Si wepesi mtu kusimamisha swala tano tena kwa jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, Suratu Taha aya 132. Waamrishe watu wako swala, waswali, wastabir 'alayha. Imamu al-Baghawi asema ay isbir 'ala salah, subiri katika swala, subiri juu ya kusimamisha swala. Asa jitahidi katika kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa taa zote, na ujitahidi zaidi katika kusimamisha swala. Uwe na subra juu ya kusimamisha swala. Utakapokuwa na subra juu ya kusimamisha swala, basi taa nyingine zote zitakuwa ni nyepesi kwako kuzifanya. Subra juu ya taa ya Allah ni jambo ambalo lapendeza katika sheria ya Uislamu, ni jambo ambalo ni bora sana. Asema Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu Madarijus Salikin juzu ya pili ukurasa 157, kana yaqul, alikuwa akisema, bimaana Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim anamnukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba alikuwa akisema as-sabru ala adai ta'ati, kusubiri juu ya kutekeleza taa za Allah subhanahu wa ta'ala, akmalu min as-sabri ala ijtinabil muharramati, ni jambo lililokamilika zaidi kuliko kusubiri juu ya kuepuka makatazo ya Allah. Wa afdal, na ni bora zaidi jambo hilo la mtu kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lililokamilika zaidi na ni jambo bora zaidi kuliko mtu kusubiri katika kuacha maasi. Fa inna maslahata fi'li ta'a, kwa sababu maslahi, manufaa yanayopatikana katika kufanya taa, ahabbu ila Allahi min maslahati tarki al-ma'siyah, lapendeza zaidi jambo hilo kwa Allah kuliko maslahi ya kuacha maasiya. Manufaa na faida zinazopatikana katika mtu kusubiri juu ya kumtii Allah ni yenye kupendeza zaidi Maslahi hayo na manufaa hayo kuliko manufaa yanayopatikana katika mtu kuacha maasiya. Kwa hiyo jambo la mtu kusubiri juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo bora sana linalopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mwenzako ama unapoona rafiki zako wanajitahidi katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanajisubirisha juu ya taa, basi wewe washike marafiki hao, fungamana na wao, kwa sababu hao ni watu bora sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya 28, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, jisubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao, wanaleta tasbih, wanafanya taa za aina mbalimbali asubuhi na jioni. Watu wa aina hao ambao wameshikana na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wewe jisubirishe pamoja na wao, kuwa pamoja na wao, usubiri pamoja na wao katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subra juu ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni subra muhimu sana ambayo mja akiwa nayo itamfikisha katika kuitwa mtu huyo abid, mtu aliyeshika ibada. Asema Imamu al-Qurtubi rahimahullah katika kitabu Al-Jami'u li Ahkami al-Quran juzu ya pili ukurasa 464, as-sabru sabrani, subra ni aina mbili. Sabrun an ma'siyati llahi, subra ya kwanza ni kusubiri juu ya kutomuasi Allah. Fahadha mujahid, mtu wa aina hii ambaye atasubiri kuacha kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi inamsukuma katika maasi, lakini akajisubirisha nafsi yake akaacha kumuasi Allah, huyu atakuwa ni mujahid, pambanaji. Ni mpambanaji huyu, anapambana na nafsi yake pamoja na shetani kuacha maasi. Subra ya pili, wa sabrun ala ta'ati llahi, ni kusubiri juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha abid, huyu ambaye atasubiri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata shida lakini yeye bado anaendelea kusubiri. Aamke alfajiri, maji baridi, yuko radhi apigwe na ubaridi, ashike maji, atawadhi, aende akasali. Aache usingizi wake, usingizi mtamu, aende akasali, na mengineo katika taa ya Allah. Basi atakayesubiri juu ya taa ya Allah, fahadha abid. Qurtubi rahimahullah asema huyu atakuwa ni abid, ni mtu aliyeshika ibada. Kwa hiyo jitahidi kusubiri juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uwe ni mtu abid, mtu uliyeshika ibada. Na utakapokuwa ni mwenye subra juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakulipa malipo mazuri sana. Leo sisi tunahangaika na dunia kutafuta mapato ya kidunia. Mtu anapitia misukosuko ya aina mbalimbali, shida za aina mbalimbali, lakini maadamu yuko na malengo yake, kuna kitu anakitaka katika maisha yake, ima ni nyumba, ima ni kipando, ima ni mke mzuri, ima ni chochote katika mapambo ya kidunia, maadamu yuko na malengo yake, yuko na target, basi ataendelea kupambana na kusubiri mpaka atimize malengo yake, apate kile anachokitaka katika dunia. Lakini kuna malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wewe kusubiri juu ya kumtii.
Na malipo ya Allah ni bora kuliko hizi za kidunia tunazoziendea mbio. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Qasas aya 80, waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Wakati Qarun alipokuwa amejitokeza mbele za watu na neema alizopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wako ambao walitamani zile neema za Karun. Sasa kuna watu katika wao ambao kwamba wanamjua Allah vizuri, wakasema, Allah asema waqala alladhina utul ilma, wakasema wale waliopatiwa elimu ya kumjua Allah na kuijua akhira, wailakum, ole wenu, wanawaambia wale wenzao ambao wametamani zile neema alizopatiwa Karun, wanawaambia wailakum, ole wenu, thawabullahi khairun liman amana, thawabu, malipo ya Allah kwa kufanya taa ni bora kwa yule ambaye kwamba atamwamini Allah wa amila salihan, na akafanya mazuri. Haya malipo ambayo utayapata katika wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni mazuri zaidi kuliko hizi mnazozitamani, hizi za kidunia ambazo kwamba mnazitamani. Lakini wala yulaqaha illa sabirun, hawayapati malipo hayo ya Allah illa sabirun, isipokuwa wale ambayo ni wenye kusubiri. Asema Imamu Saadi, wala yulaqaha illa sabirun alladhina habisu anfusahum ala ta'ati llah, wale ambao watazifunga nafsi zao na kushindana na nafsi zao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakazisubirisha nafsi zao, nafsi zao zinawatia uzito katika kumtii Allah, lakini wao wakapambana nazo hizo nafsi, wakajisubirisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao watapata malipo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haya ya kidunia ambayo kwamba tunayoyaendea mbio. Kwa hiyo kama ambavyo twaenda mbio kwa malengo yetu ya kidunia na mpaka tukayatimiza malengo yetu, pia tuendeni mbio katika kumtii Allah na tusubiri katika kumtii Allah ili tupate malipo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hatoyatupa matendo yetu mema tuliyoyafanya na kuyadharau, bali atatulipa juu ya hayo mema tunayoyafanya. Allah asema wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hud aya 115. Wasbir, subiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika ya Allah hayapotezi, hayatupi malipo ya wenye kufanya mazuri. Utakapoyafanya mazuri ukasubiri juu ya kuyafanya hayo mazuri, Allah atakulipa, hakupotei kitu. Asema Imamu Saadi kuhusu hii aya, wa fi hadha targhibun adhimun liluzumi sabri bitashwiqi nafsi dhaifati ila thawabillah. Katika hili kuna mahimizo makubwa Allah amehimiza la mtu kusubiri, kujilazimisha na subra. Allah amehimiza watu kujilazimisha na subra bitashwiqi nafsi dhaifa, kwa kuisukuma na kuihimiza nafsi ambayo kwamba ni dhaifu, nafsi ambayo haiwezi kukushinda lau utashindana nayo. Ila thawabillah, uihimize nafsi yako katika kukimbilia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ajisubirishe juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe tutamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa msimu fulani alafu ikafika pahali tukaanza kuchoka. Tusiwe namna hiyo, tusimchoke Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo sisi tutamchoka Allah subhanahu wa ta'ala, tutafanya ibada, tutafanya taa, alafu ikafika pahali tukaanza kuchoka na kurudi nyuma, basi wako ambao Wao hawachoki wala hawarudi nyuma katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun. Suratul Anbiya aya 19. Waman indahu, na walioko kwake, bimaana malaika, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kibri, hawajikui kutokana na ibada ya Allah, wala yastahsirun, wala hawachoki. Malaika hawachoki katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuendelea mpaka mwisho wa dunia. Na malaika wenyewe ni wengi kupita kiasi, na wakishika ibada wameshika, hawapungui kama tunavyofanya sisi. Ibada zetu ni kwa misimu. Ijumaa twajaa misikitini, swala ya Ijumaa. Swala za kawaida tumepungua. Ramadhani mwanzo mwanzo twajaa misikitini, twajaa katika sehemu za ibada. Kila Ramadhani ikienda kuisha twapungua. Lakini malaika hawako hivyo. Wao wanaendelea na ibada ya Allah bila ya kuchoka na bila ya kupungua. Wako wengi sana, ni wengi sana. Ndipo Ibn Abbas alipoitafsiri aya wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila, kuonesha namna malaika walivyo wengi kutuliko sisi wanadamu, na wao pamoja na wingi wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas asema kuhusu hii aya wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamam, ya kwamba yajma'u Allahu al-khalqa yawma al-qiyama, Allah atawakusanya viumbe siku ya kiyama, fi sa'idin wahid, katika jangwa moja, katika uwanja mmoja. Aljinn wal ins wal bahaim was-siba'u wat-tayr, majini, wanadamu, ndege, wadudu na kila aina ya viumbe watakusanywa katika uwanja mmoja. Wa jami'il khalqi, na viumbe vote. Fatanshaqu as-sama'u dunya, itapasuka mbingu ya dunia baada ya kukusanywa hao viumbe. Fayanzilu ahluha, watateremka walioko katika mbingu ya dunia, bimaana malaika. Wahum akthara min aljinni wal insi wa min jami'il khalaiq, na hao malaika walioko katika mbingu ya dunia ambao watateremka duniani baada ya mbingu ya dunia kupasuka, watakuwa ni wengi kuliko majini, binadamu na viumbe vote vilivyokusanywa katika ule uwanja. Watakuwa wengi kuliko viumbe vote vilivyokusanywa katika ule uwanja, hao malaika wa mbingu ya kwanza. Kisha itapasuka mbingu ya pili. Ikipasuka mbingu ya pili, malaika wa mbingu ya pili watakuwa ni wengi kuliko malaika wa mbingu ya kwanza. Wale malaika wa mbingu ya kwanza watawazunguka wale walimwengu, watazunguka kuzunguka ule uwanja. Sote tutatiwa katikati, majini, wanadamu na viumbe vote, wanyama watatiwa katikati na wale malaika wa mbingu ya kwanza. Alafu ipasuke mbingu ya pili, wateremke malaika wa mbingu ya pili, na wao watakuwa ni wengi kuliko wale malaika walioteremka mbingu ya kwanza. Waje wawazunguke wale malaika walioteremka kutoka katika mbingu ya kwanza. Sisi tuko katikati. Ipasuke mbingu ya tatu, walioko katika mbingu ya tatu ni wengi kuliko walioteremka kutoka mbingu ya pili, na kuendelea mpaka mbingu ya saba. Kila mbingu zikisonga, wale walioko mbingu ya juu ni wengi zaidi kuliko wale walioteremka kutoka mbingu nyingine ya chini. Hebu piga hesabu, hao malaika ni wengi kiasi gani? Ni malaika wengi kupita kiasi, wengi sana. Alafu pamoja na wingi wao hao malaika wote, kila malaika ameshika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Aisha radhiallahu anha ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma fi samai mawdhi'a qadamin, hakuna katika mbingu nafasi ya kuweka mguu, illa alayhi malakun, isipokuwa nafasi hiyo kuna malaika, sajidun au qaimun, amesujudu malaika huyo ama amesimama anafanya ibada. Kila hatua katika mbingu kuna malaika, ima amesujudu ama amesimama anafanya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maneno haya. Ibn Abbas Asema ma fi samawati mawdhi'a shibrin, hakuna katika mbingu nafasi ya shubiri, illa wa alayhi malakun yusalli wa yusabbih, isipokuwa kuna malaika anaswali na analeta tasbih. Kila nafasi ya shubiri katika mbingu, si mbingu moja, zote saba, kuna malaika ambaye anaswali na analeta tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno haya, Ibn Abbas alizungumza maneno haya walipokuwa wanatafsiri aya za Allah ziliyoko katika Suratul Safat aya 164 mpaka 67, 66. Allah aliposema wa inna wama minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Aya hizi tatu asema Imamu Qurtubi ziliteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika Sidratul Muntaha. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sidratul Muntaha, Jibril alisimama akamwacha Mtume anaenda peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, ahuna tufariquni, Jibril, waniacha hapa mimi, umeniacha hapa, wabaki hapa, mimi naenda peke yangu. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma astati'u an ataqaddama an maqami, la astati'u an ataqaddama an makani, siwezi mimi kutangulia sehemu yangu niliyowekwa, siwezi kupiga hatua nikavuka katika hii sehemu niliyowekwa. Mwisho wangu mimi ni hapa, siwezi kwenda tena mbele. Allah akateremsha hizi aya, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hakuna katika sisi, bimaana hakuna katika malaika yoyote, illa lahu maqamun ma'lum, isipokuwa yuko na sehemu yake maalumu, bimaana sehemu ya kumwabudu Allah. Kuna pahali kila malaika amewekewa, hiyo ni pahali pake, hafai kuvuka zaidi ya hapo. Wa inna lanahnu safun, na hakika yetu sisi tumepanga safu. Wa inna lanahnu almusabbihun, na hakika yetu sisi ni wenye kuleta tasbih. Kwa hiyo malaika wa Allah ni wengi, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na hawachoki katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo sisi tutamchoka Allah na kurudi nyuma kuacha kumwabudu, basi tujue ya kwamba Allah halingoa. Allah anao wa kumwabudu ambao kwamba ni malaika wake wengi wasio na idadi, wasio na hisabu, ambao kwamba hawahisabiki. Kwa hiyo na sisi tujitahidini, tuweni na subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tusichoke, tusirudi nyuma, kwani Allah hajatuchoka. Allah subhanahu wa ta'ala hajatuchoka sisi waja wake. Kwa nini sisi tumchoke? Allah hajatuchoka, pamoja na kwamba yeye hana haja na sisi, hana haja kwetu sisi kwamba labda kuna kitu anakihitaji sana kwetu sisi. Sisi ambao kwamba tuko na haja na yeye, kwa nini tumchoke? Wewe kila asubuhi waamka wavuta pumzi za Allah subhanahu wa ta'ala bure bila ya kuzilipia, pumzi ambazo lau utakuwa mgonjwa Allah akulinde, uende hospitali uambiwe ya kwamba ili kusurvive na afya yako kurudi ni lazima uwekwe katika oxygen kama muda wa wiki mbili ama moja. Zile pesa ambazo kwamba zitaenda kule hospitali, michango ambayo kwamba utatiliwa, watu watachoka. Huyu hafi, tukapumzika, kila siku michango tu, hafi. Wamechoka watu kukuchangia kununua pumzi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anakupatia bure bila ya malipo, bila ya kukuchoka kila siku. Lakini wewe wamchoka Mola wako, wafanya ibada mbili tatu, tayari umerudi nyuma, umeanza kuchoka. Umeswali tarawih siku mbili tatu, tayari umerudi nyuma, wasema swala ni ndefu. Umetoa sadaka siku mbili tatu, tayari umeanza kurudi nyuma, wasema kila siku na michango tu misikitini. Umefanya hili na lile, tayari umeanza kurudi nyuma. Usimchoke Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajatuchoka sisi waja wake. Mshukuru Allah unapoamka ukiwa uko mzima, Watembea, washughulika, waweza kufanya haraka, kuinua mkono, kuinua mguu, kufungua macho kuangalia, kufungua mdomo kuleta dhikri, kusoma Qur'an, mshukuru Allah. Tumia hiyo nafasi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walau nashau lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji'un. Suratu Yasin aya 67. Lau twataka, lau tungelitaka, lamasakhnahum ala makanatihim. Imamu Saadi asema la adhabna harakatahum, tungeliziondosha haraka zao, bimaana tungeshika miguu yao wasiweze kuinua, mikono yao wasiweze kuiinua, wakawa wako tu kama magogo, hawawezi kufanya haraka zozote. Famastata'u mudhiyan wala yarji'un, wasiweze kwenda mbele wala kurudi nyuma, pale walipo wakawa ni hapo hapo. Ni wangapi ambao walikuwa wazima, waweza kwenda mbio, waweza kuhangaika, kutembea kwenda huku na huku, leo hii wamepoza, wako vitandani, hawawezi kuinua miguu, hawawezi kuinua mikono, kila kitu wanafanya hapo hapo katika vitanda, haja kubwa ndogo, kula, kuogeshwa, kila kitu ni hapo hapo. Wangapi? Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia afya, waweza kufanya kila jambo, basi jitume katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ujisubirishe, uwe na subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kabla hiyo nafasi haijakuondokea. Kwa hiyo as-sabru ala ta'ati llah, kusubiri katika kumtii Allah ni jambo muhimu sana, kila Muislamu ahitajika kujipamba nalo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale aliyowataja na kusema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na amewalipa kwa subra yao pepo. Allah atulipe pepo, atujalie ni katika wale ambao tutakuwa ni wenye kusubiri katika kumtii yeye. Kwa hiyo Ramadhani hii ni ayyama ma'dudat, siku za kuhisabika. Tumehesabu 1 mpaka 6 leo, zimebaki siku chache. Tusitumieni hizi siku katika kumtii Allah, wala tusichoke. Na Ramadhani ikitoka pia tusiwe tumechoka tukarudi nyuma. Tuweni ni wenye kumtii Allah na kusubiri katika kumtii Allah mpaka mwisho wa uhai wetu, mpaka kuondoka kwetu duniani, si kwa manufaa ya Allah bali kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.